Bo. Ndio, mheshimiwa, unaweza kujitambulisha?
Asante sana ndugu yangu, nashukuru kwa muda huu. Mimi naitwa kwa jina la Badulani Abel Bed. Mimi njo commandant ville hapa ambaye nasikiliza tarafa ya Uvira.
Ndio. Komanda vile leo ma radio na matelevisheni hapa Uvira zimekuja kuzungumza na wewe. Tunataka tujue hali kwa sasa iko namna gani ya usalama katika jiji na tarafa la Uvira.
Asante ndugu journaliste, kwa ukweli tangu tulipotoka repli strategique ya Baraka tunaingia hapa tarafani Uvira, kwa ukweli usalama kwa leo unakuwa maîtrisé, usalama, na tunajaribu kufunga mipaka yote kabisa ya adui, na population inajaribu kabisa kutupatia information yenye fiable kabisa, et c'est pourquoi tuna maîtriser hii sécurité hapa tarafani Uvira.
Kamanda Abeli, yapata hata mwezi mmoja hivi hatusikie milio ya risasi ndani ya mji wa Uvira. Mumechukua stratégie gani kwa kumaîtriser situation mpaka kwa hiyo hali?
Asante sana. Kulikuwa kitu yenye tulikuwa tuna ignore yenye kiko très important, très capitaliste, c'est-à-dire population ndio inajua rôle yote. Kwa ngambo ya gouvernement congolais ishafanya kazi yake yote kudécanter ma opération yenye iko inafanyika, mais sur 100% tusha nager mu 70%, 30% ni ya population. Ça, il fallait ça tufanye mariage na population pour que tuko tunapuiser ma information yenye iko fiable dans la population ya Uvira. Et c'est pourquoi tuna maîtriser hii situation yetu. Ba motard, ba kwenda kushamba, ba commerçant, ba ma église, ba chef d'avenue, ba chef de quartier, jeunesse, bote banakubali kutupatia ma information yenye iko fiable. Juu sécurité ni obligatoire ya kila mtu yote. Il faut population yote ijiplonge mu sécurité pour que tutenir objectif yetu ya kumaîtriser sécurité hapa tarafani.
Yapata siku mbili tatu hivi tumekuona mbele ya gari kwenye mitandao. Tungependelea kujua hiyo gari inamaanisha nini?
Ndio, chaque chose a son temps. Nafikiri kama baba ni baba. Tunaweza kushukuru mheshimiwa gouverneur wa jimbo la Sud Kivu. Pour moi naweza kumuita Magufuli kwa benye kwa nafanya biko extraordinaire. Amani pour que kuenea amani iko mwende. Kwa kweli gouvernement iliona kazi amefanya. Ndio maana unaona leo gouverneur anadécanter gari yake ya province pour que tusaidie kufanya sécurité hapa tarafani Uvira. À partir ya mwezi wa kwanza na leo mwezi wa pili tuna maintenir sécurité hapa tarafani Uvira. Masasi inapunguka, mauaji inapunguka, matracasseries inapunguka. Et c'est pourquoi anafanya évolution ya mwingine ya kwake, akasema no, hii pote inafanya kazi nzuri, il fallait tuiremercier, tuipatie le gari. Na pour effort yenye tuko nayo ya coordinateur wetu provincial wa RAD Alexis Mwamba Dunia aliweza kutuproje. Tunamshukuru kwanza kwa kutupatia ile confiance, kuturemettre mikono ya serikali, tusaidie serikali kufanya sécurité. Vraiment Alexis Mwamba Dunia, asante kwa kazi ambayo amefanya. Force tuko nayo kwa isa ni faveur ya kutenda makao tuko nayo, et c'est pourquoi leo tuna améliorer sécurité hapa tarafani.
Unakuwa na ujumbe gani kwa gavana baada ya kupata gari hiyo ambayo inakusaidia kwa kuendelea kufanya kazi ya kuboresha amani ndani ya mji wa Uvira? Una ujumbe gani?
Sasa ujumbe wangu ni ujumbe mnono sana kabisa. Tunashukuru sana kuona gavana anafika kwa kipindi cha kuturemercier, anafika kwa kipindi cha kujua kama hawa ni watoto wangu, hivyo ni basoutenir pour que nabo wafanye kazi vizuri. Tunashukuru sana gavana ambaye amefika kwa wakati leo, na tunashukuru mheshimiwa wetu wa vile Uvira Kipenda kaka Kipara Kipenda Kiki, kazi amefanya hapa Uvira, tukimwita usiku na mchana anapatana sisi. Tunashukuru FARDC, kila muda tukiwaita usiku kama vile mchana wanafika kwa intervention. Tunashukuru basi service ya renseignement kwa kutunga mkono pour que leo tutenir objectif ya kumaîtriser hii sécurité ya hapa Uvira. Tunasema asante na gouverneur tunamsihi sana aendelee kutupa macho yake kwenye tupo ili tuendelee kuaméliorer, tuendelee kuinjecter hii amélioration ya sécurité ndani ya population yetu ya Uvira.
Ndio mheshimiwa, kwa sasa hakuna usafiri wa kutoka Uvira kwenda Bukavu, na ikiwa kutakuwa usafiri ni gari tu ambayo itapitia. Kwa nini mmeamua kufunga barabara?
Ndugu yangu, nafikiri kama benye bako Bukavu bako mu Rwanda, mais si tuko hapa Uvira tuko mu entité ya gouvernement yeko na contrôler. Après avoir maanalyse ya population yote na récolter ma résultat yake ya sécurité, tunakuja kuona solution yetu tunapaswa kupata hapa Uvira ni kufunga ile barabara. Population ndio inajua adui anapitaka wapi. Sisi hatujui. Sisi tuna exécuter yenye population inasema. Mais après avoir pour récolter ma résultat ya population, tunakuja kuona non, c'est très important tufunge barabara sasa. Kwa sababu hatutaitika tena adui afike tena hapa Uvira. Impossible kabisa.
Tuko na Bujumbura. Bujumbura turenforcer hapa Uvira. C'est très important. Mais hatuna besoin ya Bukavu. Bukavu hakuna kile kitu kinachungwa kutoka Bukavu kile kitarafta hapa Uvira. Hakuna. Et c'est pourquoi tunaamua tufunge ile barabara pour que amani na sécurité tuiaméliorer hapa Uvira ndio tupate nguvu za kwenda Bukavu.
Je, adui alikuwa anaingia kutoka Bukavu?
Utafi alikuwa anaingia ndio plaka alikuwa anaingia. Tuliba kama tuko na bakamta mna badui kwa banaingia bien bien. Ndio ilikuwa nani stratégie ya kwao. Et c'est pourquoi balikatala kutoka Kabunambo. To hapa Uvira na Kabunambo ndio kuko mwa facilité ya infiltration kuingia hapa tarafani Uvira. Mais baisha kwa identifier na population. Ndio gouvernement inatumika na population. Na adui anatumisha population. Sasa population inachoka, inakatala hata na vita. C'est pourquoi ina dénoncer ma info ziko fiable kwenye kuna vita. Et c'est pourquoi tunafunga ile barabara.
Raia walikuwa wanapata chakula kutoka Bukavu na chakula nyingine ilikuwa inatoka Uvira inaenda Bukavu. Je, hamuoni kama mtalumiza raia?
Hakuna raia njoo mwenye mateso. Masisi inapokuja inaacha mwenye nayo inakamata raia. Sasa na raia njoo mwenye anadisema barabara ifungwe. Raia njoo anatoa maji yake. Ndio inasema tunachoka peta na kupanda tena Uvira. Adui yuko anapita mwe barabara na hakuna intérêt tuko na Bukavu. Kumbe mfunge barabara. Kama mtafunga barabara tutaandamana. Hatuwezi kuchunga na raia ya andamane. Na ndio kwa na influence iko fiable. Et c'est pourquoi tunafunga barabara. Mais Bujumbura itarejea hapa Uvira tout à fait.
Una ujumbe gani wa mwisho kwa raia wote kwa kuchangia kwa maendeleo na amani hapa?
Basi naweza kuambia waraia wote tarafani Uvira, hii ni muda wa kutumikia serikali. Hii ni muda wa kujioccuper na sécurité. Tusichunge sécurité jioccuper na sisi. Tunaomba waraia wote tarafani ya Uvira wajiunge pamoja na sisi tumilio sécurité ya kwetu. Kama kuna problème, fuite d'information, waite kuna namba yangu wako nazo ili tufanye sécurité hapa. Sisi wote tuungane mkono mkononi tumiliore sécurité hapa tarafani Uvira.
Asante.
Nashukuru.